Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Pole kwa usumbufu.
Asante, niambie.
Ah, unaelekea wapi?
Mimi naelekea mbele tu hapa.
Kwa nini unatembea kwenye hili jua kali hivi?
Hamna, nishazoea.
Usizoee bana jua. Naomba nikusogeze.
Lakini mimi nimekaribia tu, sio mbali.
Hamna shida, si umekaribia na sina kufikisha sehemu naenda na kushusha tu, naendelea ratiba zako zingine. Sina nia mbaya, mimi mambo ya mahusiano hapa I'm taken. Sawa? Kuwa na amani kabisa. Ingia kwenye gari. We mwenyeji uwe? Vipi? Unaona tunacheza tuchezi au wewe sio, wewe ni timu gani? Tunacheza tucheze?
Mi Yanga.
Tunacheza?
Ila kaka una roho nzuri.
Ah, hamna bana, ndo nilivyo na nilio.
Halo, babe.
Kumekucha, kumekucha.
Ndo niko njiani nakuja mume wangu. Nakaribia muda si mrefu. Ah, sawa.
Nani huyo unaongea naye?
Mpenzi wangu ndo naelekea kwake hapa sasa hivi.
Mpenzi wako anaendelea, unaelekea kwa sasa hivi? Kufanya hivi?
Naenda kumuona mpenzi wangu. Alafu ni hapo tu mbele tunakaribia kakangu. Pale nyumba ile kule.
Kumuona tu.
Eh,
Apia. Ah, wewe sio mwaminifu. Alafu unaonekana nitakuchelewesha, ngoja tu.
ni hapo tu tunakaribia.
Ama kwa gari nitakuchelewesha.
Ni hapo tu tumekaribia kufika.
Amna, kwa gari mimi naona nitakuchelewesha, utamchelewa mmeo. Bora ungechapa kwa mguu mdogo mdogo tu.
Sasa jamani, kati ya
We, nje.
Mababa zangu nisaidieni kweli, mimi mtoto wa Mwijaku.
Oh, mtoto Mwijaku.
Mbona kufanana nini? Hamna mmoja
Kweli mimi kweli mtoto wa Mwijaku.
Ai, sura hapana.
Amoni weusi huyu.
Ah, hamna moja.
Sasa mtoto wa Mwijaku kama anafanya nini?
Ah, baba alinitelekeza miaka hiyo ya nyuma. Kweli nisaidieni please, na mimi nifike Dar.
Hapana bana.
Mwigizaji hamna.
Kweli mimi mtoto wa Mwijaku.
Hapana bana.
Oh, hamna.
Unaweza ukaenda kijana.
Haya bwana.
Oh, mwenyewe huyo unaweza njoo.
Wewe dogo
Eh?
Vitu vya Mwijaku ujue hivyo. Ah!
Nini? Nimefanana naye uso?
Sana sana umefanana naye.
Kweli?
Eh.
Sikuwa naambia mimi nimefanana na baba yangu.
mwenyewe.
Mwenyewe huyu vitu vyake Mwijaku hivi. Rotate. Ah, huyu mwenyewe huyu. Mwijaku mpaka huku.
Oh, mwenyewe usikufiche.
Babangu.
Twende fanya.
Hala.
Ah!
Kula kula kula, sawa. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Mwinjako, si ndio?
Mtoto wa Mwijaku wa kwanza.
Haya, mme wa Mwinjako unamhitaji?
Ba mdogo kama wewe kwa Lola.
Kana kiburi kama baba yake.
Sema kana kula kwa kana njaa sana.
Hebu ngoja.
You know?
Usio nakula bure, bado hatujaamini wewe ni mtoto wa Mwinjako. Hebu simama.
Simama.
Tembea pale afu rudi huko. Nenda pale afu rudi.
Hapo. Rotate, rotate, rotate.
Ah, rudi huku. Rudi.
Mwenyewe huyu.
Ah, damu yake bwana.
Kabisa.
Hebu chapa chapa tena, chapa tena.
Hala.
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 Ah,
Huyu bado kumwalata tu.
we mjinga anafanana na baba yake. Tupo Kahama. Bahati nzuri tumekutana na kijana hapa, Msamaria mwema, ni mtoto wa Mwinjako.
Alikuwa na njaa, tumemleta hapa, alikuwa anakula. Hiyo kesho kwenye ukumbi wa Miligo, chukua tiketi yako mapema, tukutane pale na mtoto wa Mwinjako atakuwepo.
Hiyo Miligo mimi nikajua ndo jina la mtoto wa Mwijaku.
No, hebu mwachie mtoto wa Mwinjako ale kwanza.
Mbona huyu anaitwa nani? Watavimbiwa sasa kuzingua.
Kache kale, kache kale, babake anahangaika sana. Bana Miligo tunakutana pale siku ya kesho. Mtoto wa Mwinjako atakuwepo. Hebu chapa ile hala. 1 2 3. Hala. Taarifa kwa umma. Umma ni nani? Unajua watu wengi wanajiulizaga tu taarifa kwa umma, yule umma huwa ni nani? Sasa leo namweka hadharani kwa mara ya kwanza, umma ni Tabora. Taarifa kwa Tabora tarehe 22 kwenye ukumbi
Ukumbi wa Lista Lemi.
Magic Builders International wanakuletea semina kwa ajili ya mafundi wote wa mkoa wa Tabora. Cha kukuambia tu ni kwamba hawaji kinyonge, wana zawadi mbalimbali kwa ajili ya mafundi. Kuna fundi anaondoka na bodaboda pale siku ya tarehe 22. Kuna mafundi wanaondoka na zawadi zingine, ni siri, siwezi kuziongea hapa hadharani. Mtajifunza namna gani ya kutumia bidhaa zetu, namna gani ya kupata bidhaa zetu, namna gani ya kujishindia zawadi nyingi nyingi kutoka Magic Builders International. Cha kufanya kitu kimoja tu, fika pale siku ya tarehe 22 kwa ajili ya kuungana na Magic Builders International kwenye semina. Mimi pia nitakuwepo pale. Umma, nadhani mmejiandaa na mnatamani sana kuona kampuni yenu bora ambayo mnaisupport kwa kutumia bidhaa zao, Magic Builders International. Nitakuwepo pale mimi pia na wanangu kina Zaboy, kina Obama, kina TX Dullah Mnyama. Tukutane Tabora tarehe 22. Hivi kwa nini wabongo huwa hatuamini sana kwenye msaada kutoka kwa mtu mwingine? Yaani hata akipewa msaada lazima aonyeshe kwamba kuna jitihada zake yani. Mtu ametoka pale amekoswa na gari akwambia, "Oh, kama bahati tu," yani aseme kama Mungu amemsaidia. Wasikia walikuwa anatembea hivi. Oh, kama bahati tu nikasema niruke upande wa pili hivi. Kama bahati tu yani. Sasa kuna aina nyingi sana za bahati. Kuna bahati hiyo, Kuna bahati bukuku, alafu kuna bahati nasibu. Bahati nasibu sio bahati nasibu tu, hii ni bahati nasibu ya taifa. Bahati nasibu ya taifa bwana imekuja na michezo ambayo inaweza kufanya ukajipigia hela kirahisi sana. Kuna mchezo kama Roto, Kuna mchezo kama Toboa Chap Chap, kuna mchezo kama Spin for Cash, kuna mchezo kama Tamba na Namba. Hii ni michezo ambayo unaweza ukaipata kwenye bahati nasibu ya taifa. Ni rahisi sana kucheza. Cha kufanya ninabonyeza nyota 149 nyota 88 alama aleli. Baada ya hapo unaweza kufuata maelekezo namna ya kucheza. Cha kukumbusha tu, michezo hii unaweza ukajishindia mpaka bilioni 5. Ifanye siku ya leo kuwa siku yako ya ushindi kupitia bahati nasibu ya taifa. Yes, chagua mwenyewe unacheza mchezo gani. Either tamba na namba, spin for cash, toboa chapchapu au loto. It's very simple.